Video inayosemekana kuwa ni ya Rich Mavoko imesambaa mtandaoni toka usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis leo, na watu wengi wamehuzunika sana kiukweli kumwona Rich Mavoko akiwa anafanya show katika mazingira kama haya. Sifahamu ni wapi na haijafahamika, na hii ni video ambayo watu wengi wameposti sana kiukweli, kila mtu akiandika la kwake, kumwonea huruma Mavoko kwamba hizi sio level za yeye kufanya show za aina hii. Kama unavyoona hapa ni sehemu tu, hakuna stage, hakuna nini, na jamaa anatumbuiza kama hivyo, au sio? Na kuna watu wanakuja pale kumtunza. Like kwa yule Mavoko ambaye tunamjua, unaweza ukaumia ama kusikitika sana kumuona anafanya show za namna hii. So haifahamiki nini ambacho kimetokea, ilikuwa ni show kweli ama pengine I don't know, kiukweli ni ngumu sana kuelezea kwa sababu video haina details za kutosha. So nimeamua kuizungumza kwa sababu ya namna ambavyo watu wameipokea hii video huko social media. Ukipita sasa hivi kwenye account za hata mastaa wengine wakubwa tu ambao wanawafuatilia wamekuwa wakishare na kuandika vitu tofauti tofauti. Wengi wao, asilimia kubwa, especially mashabiki, wanaumia sana. Sasa nimepita pia kwenye page ya Rich Mavoko Instagram. Post yake ya mwisho kuweka ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu, na aliposti wimbo ambao umeshirikishwa na Fid Q. Aliandika tu NU kutoka kwa Pepe Kalle wa rap ex Tupac wa Bongo Flava, dude la kuitwa Mzandiki, link kwa bio ya Big Bro Fid Q. Na Fid Q alikuja kucomment hapa akaandika oi. So hii ni tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2023. So ni kama siku 19 tu zimekatika hajaposti chochote kile kwenye page yake ya Instagram. Kwa Rich Mavoko huu ni muda mdogo sana, kwa sababu kuna muda amekuwa anapotea hata mwaka, mwaka na nusu hajaweka chochote kile, yuko tu kimya. So nilikuwa napita Twitter, nimepitia page ya Wakazi na yeye pia alipost hii video akawa ameandika tu kwamba kuna wasanii wapo nyumbani hata fursa hii hawana au hawawezi ichangamkia. All I see is a man at work amid mazingira magumu na uduni wa vitendea kazi. Make believe aesthetics za baadhi ya wasanii zinafanya wengi muhisi hii kazi yetu ni rahisi, sio? So alishare hii, alikuwa akimjibu by the way, huyu anaitwa Sanuka na Chapo ambaye alitweet akiandika kwamba Rich Mavoko nini kimemtokea, au sio? So hapa kuna replies nyingi sana kiukweli. Watu ambao wamekuja kupita hapa baada ya Wakazi naye kuishare hii. Blessed Tila ameandika I hope sio zile za bure za kufaharisha genge. Nafikiri alikuwa anamaanisha kufurahisha genge. I remember we used to call him Messi. It's sad to see him like that. I hope he's doing okay. Wakazi akasema sidhani atakuwa sawa tu, hivyo vimeo vipo tu. Wakazi amerejea tena hapa na kuandika, alikuwa anajibizana na baadhi ya watu ambao wana comment kwenye hiyo video. Ameandika ni dhahiri kuwa wengi wao ni wageni wa tasnia na pia on how real money is made in music. Mwingine ameandika kaka, mi nimeshangaa sana hawa watu eti wanamsikitikia how. So kuna watu wanaona kama ni kawaida, kama ambavyo Wakazi anasema kwake yeye haoni hapa cha kushangaza. Huko ameandika huko aliko ndio kwenye raw money, yani hakuna mtu wakati hapo anakusanya kama ilivyo, hakuna drama wala nini. I bet hatutasikia akilia kuchangiwa matibabu. So ndio hivyo, watu wengi wamekuwa wana react baada ya huyu jamaa, I mean huyu anaitwa Sanuka na Chapo kuishia hii video na kuhoji nini kimemtokea Rich Mavoko. So baadhi ya watu kama Wakazi na watu ambao wanamfollow pia wamekuwa wanaandika hizo comments huko Twitter. So sifahamu hapa ni wapi na Mavoko alikuwa anafanya show ya aina gani hii, show ambayo haina stage. Na huko Instagram watu wengi sana, achilia tu Twitter kuongea kuhusiana hii, lakini Instagram wengi walioshare hizi video kwenye comments, mashabiki wanamuonea huruma sana Rich Mavoko. Nitapitia haraka haraka comments za watu hapa kwenye moja ya page ambazo nimeona zimeshare hii video, au sio, kuona like ile picha ya namna ambavyo watu wanachukulia Mavoko kufanya show katika mazingira ya namna hii. So nitasoma tu randomly. Mmoja ameandika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, sio ipo siku atainuka tena. Anapitishwa kwenye kipindi hicho kigumu kukumbushwa one of the best artists in Tanzania, me I like him. Mungu atakusaidia kaka Mavoko, we miss you. Mwingine ameandika Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atafanya kila lenye heri kwenye mahangaiko yake, amen. Mwingine ameandika wakilipwa 500,000 kwenye show Wasafi wanakataa, wakati hapo kiingilio mahindi mawili tu na togwa.
Da, imeniuma kama mimi yani, but ipo siku atajipata tena. Never give up. Tatizo wanamuangia sana. Mwingine ameandika kikubwa achape kazi. Mwingine ameandika siaombe msamaha Wasafi, mbona neno msamaha ni kitu rahisi tu. Mwingine ameandika kikubwa mkono uende kinywani. Mwingine ameandika maisha yanahitaji nidhamu tu kwenye kila jambo, kutoka kufanya kolabo na kina Pato Ranking mpaka kucheza viwanjani kama mwehu. I say nidhamu ni muhimu. Mwingine ameandika bora wali maharage kuliko walimwengu kwenye msimamo. Mwingine ameandika mimi aliyeniacha hoi ni huyo jamaa anayetembea anadunda dunda mkanda unaning'inia, anajiona ndo kamaliza Bariadi nzima, yeye ndio superstar. Mavoko kauzu sana hadi mia mia za wanakijiji anazichukua. Mnasema aombe msamaha Wasafi, kwani alikosea nini jamani? Bora kula ugali dagaa kwa amani kuliko kula wali kuku na masimango. Keep it up, Rich Mavoko. Wabongo wajinga sana, akitoa ngoma hamsapoti, akikaa kimya mnaongea nao, anatafuta hela kwa kupambana mnamcheka. Nyie ni watu wa ajabu sana na mna roho mbaya sana. Wabongo wanafiki sijawahi ona. Keep pushing mwanangu, Mungu asimame kwenye mapambano yako, ipo siku. Ni bora mtu kuishi kila maisha kwa uhalisia kuliko kufake life. Kuna watu wanamsema vibaya ila anaishi maisha yake na anakula kwa jasho lake kivyake vyake. Anaitwa Rich Mavoko, mwana anapitia kipindi kigumu sana. Imagine mwana anapiga show za mtaani. Golden chance always happen once. Tuishi tu. Sio hata vitu vya kucheka. Alibugi sana kujiunga na Wasafi. Angebaki solo tulikuwa tunamsikiliza na ngoma zake vizuri, show kibao. Alafu kuna umuhimu wa bodyguard. Hawajaondoka na simu kweli hao. Show kama hizi anatakiwa afanye, amemtagi hapa sijui nani huyu. Da, sema kikubwa marufuku kukata tamaa. Mungu amrudishie nafasi yake. Halafu kuna watu wanakataa 500,000 na wakati hiyo ni show ya 200,000. Da, inaumiza sana, ila Mungu amtangulie katika haso zake. So ni baadhi ya watu ambao wamepita kwenye sehemu ya comments hapa. Kama nilivyokuambia, wengi wanamuonea huruma Mavoko, na nimesema sifahamu hii ilikuwa ni lini na ni wapi. Ni ngumu sana kuielezea kwa sababu video haina details. Nimezungumza hii kwa namna ambavyo imepata attention kubwa huko mtandaoni. Ukifahamu Mavoko ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao tuko nao hapa Tanzania na ameshafanya mengi makubwa kwenye industry ya muziki. So inavyotokea labda anafanya jambo ambalo linatafsiriwa kama kushusha brand yake na watu, basi ndo hivyo, lazima tu litakuwa kubwa. Na ndo hivyo ambavyo imekuwa huko social media, watu wanapost video yake na kuandika hayo ambayo umesikia. Wana mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini nafikiri tafanya jitihada za kumtafuta Mavoko kufahamu nini ambacho kimetokea na pengine hali yake ikoje kimuziki na maisha pengine mengine yakoje. Subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.